Wajumbe wa chama cha ODM eneo bunge la Teso Kusini kaunti ya Busia wamemsuta vikali mbunge wa eneo hilo Geoffrey Omuse kwa madai ya kushirikiana na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kumdhalilisha gavana wa Busia Sospeter Odeke Ojaamong licha ya usemi wake katika chama cha ODM kaunti ya Busia.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM tawi la Teso Kusini Innocent Oluku, ambaye pia ni katibu wa chama hicho kaunti ya Busia, pamoja na Peter Dau na Jeff Etiang, wamedai kuwa Oparanya alienda kinyume na mpangilio wa chama na kualika mbunge Teso Kusini Geoffrey Omuse katika mkutano wa Kakamega kwa nia ya kumdalalisha gavana Ojaamong.
We want to condemn what happened in Kakamega, and we want to advise our deputy party leader strongly that next time he should use the right channels. Kualika delegates, wanaalika through the party structure. Badala ya hiyo alienda kaita Omuse ambaye alisanya vijana ya bodaboda, wengine sijui alitoa wapi kwa village yake. And the main purpose was to go and heckle His Excellency Sospeter Ojaamong, ambaye sisi wote kama Teso na Busia nzima tunaheshimu.
Ojaamong ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu wa Busia. Lazima aheshimiwe akienda Kenya mzima. Mbona hapa Kakamega peke yake ndio na heckle yeye? So Oparanya, tengeza kaunti yako.
Mheshimiwa Oparanya ni mtu sisi tunamheshimu kama kiongozi wa Western hapa, lakini kama hawezi heshimu viongozi wengine, itakuwa ngumu kwake kufanya kazi na viongozi wengine kutoka hapa Western.
Aidha, wajumbe hao wenye ghadhabu wamedai kuwa gavana Oparanya amekuwa akionyesha dalili za kumdharau gavana Busia Sospeter Ojaamong licha ya kuwa na mchango mkubwa katika chama cha ODM.
He is supposed to spearhead in consultation with the governors of all the counties. But Mheshimiwa Oparanya, unfortunately, he has sidestepped our governor and is working with our people who want to wreck the party from within. So Sospeter Ojaamong is the patron of the party in the entire county, na yeye ndio amekuwa mandated hata kwa mkutano ya State House.
Mwanzo tukianza hii vitu ya Azimio, kila kitu alikuwa anashirikiana na Ojaamong mzuri sana. Akaamua kama Wateso, sisi wote tunaingia wapi? Azimio. Hivi majuzi ndio tumeona ndugu yetu Mheshimiwa Oparanya amegeuka.
Vilevile wameelezea kushangazwa na hatua gavana Oparanya ambaye pia ni naibu kinara wa chama cha ODM kushirikiana na mbunge wa Teso Kusini Geoffrey Omuse ili hali alikigura chama hicho miezi kadhaa zilizopita.
Hapa Teso South, Mheshimiwa Omuse alienda. Chama hii hajarudi kirasmi kusema mimi nimerudi wapi? ODM. Na kutoka kwa tangatanga kwake Mama Mary amefukuza yeye huko. Sisi tunamuona. Asante sana. Asijaribu kuleta shida ya Teso South. Tumekuwa peacefully.
Anasema, unajua, anasema leo ako ODM, kesho anasema oh, mimi sitasimama nomination ya ODM. That means he is not in ODM.
Kwa sasa wanatoa onyo kali kwa Oparanya na Omuse kuheshimu wenyeji wa Busia haswa eneo bunge la Teso Kusini, la sivyo huenda akasambaratisha chama hicho.
Kuna watu walikuja kwa hii chama kama Oparanya, Ojaamong ni senior. Senior. Senior amekula matia gas kwa chama ya ODM. Senior. Asione yeye amepewa mandate hiyo, anasema yeye ni senior kwa chama ya ODM. No.
Gavana wetu ambaye tulichagua ni mmoja ambaye ni Bwana Ojaamong, na bado ako kwa ofisi na tena ni mwanachama halisi, na tunaomba sana Bwana Oparanya, huko Kakamega fanya maneno ya huko, maneno ya Busia wacha Ojaamong afanye.
Juma lililopita wakati wa mkutano wa wajumbe wa ODM ambao ulifanyika Kakamega, Omuse alimsuta gavana Ojaamong kutokana na nia yake kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Teso Kusini katika uchaguzi mkuu ujao. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante, taarifa ilisomwa na mwanahabari wetu Robert Malala.